Hawa watu wako.
Uli ne space yokhwombelakho.
Iko.
Iko ya kutosha.
Iko. Amos. Tutaingia alafu hivi na turudi kwa gate tena turudi ndani.
Tuende safari tatu. Kama kawaida.
Kama kawaida.
Sawa.
Line natakana tatu. Nataka tuingie hapo na line tatu.
Tokeni hapo, ende huko. Tokeni hapo, songe huko. Songe huko. Toka hapa.
Programu ameenda wapi? Programa ametuma. Hawajafika karibu. Haya. Kache wimbo. Tunyamaze tu hivi.
Patia, huwezi kaa, nipatia hawa bag.
Hiyo yenye naingia ni sub county ya Emuhaya.
Chukua, chukua hiyo bag. Wewe ni mkubwa, eti tutembea na bagi mbele ya watu.
Sub county ya Luanda bado wako kwa mkutano mwingine huku ya makumbusho, wanakuja pia. Kwa hivyo watu wa boma mtuletee viti huku. Nimeambia kwamba hii mkutano ya mama Jescah alikuwa shujaa kwa Israeli. Vile ulikuwa unamuona akitembea polepole, alikuwa shujaa, amejulikana. Ndio mtaona Nairobi,
Wewe.
Emuhaya, Luanda sub county yote amejulikana. Kwa hivyo hii ni sherehe yake ya mwisho, hii ni mkutano wake wa mwisho kwa ulimwengu huu.
Toka huko. Haya, enda, enda, enda. Toka hapa. We, hizo ngoma, hizo ngoma.
Tsimbabasi
Sitsi tsinene boni bwefwe tsimbabasi tsa Nyasaye zilabishe mioyo chefwe,
atsibira bwoni bwefwe atsimbabasi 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 chonyene.
Nyasaye
Oboni bwayomba bandu bosi niwina
lubosi urulisa nga matsayi komu nyala khwokisa
enga atsimbabasi chonyene
tsimbabasi tsa Nyasaye zilabishe mioyo chefwe, tsimbabasi tsa Nyasaye zibira bwoni bwefwe bwosi.
chonyene. Nyasaye sefwe, Nyasaye Mwana, Nyasaye Roho Mulafu. Emo muno khandi emo muno. Obusuta bwa bana babo bachesingia betsa khuyo wabukwa mwoyo kuli mumakhono kako. Emo muno muno Yehova khubemelela. Mungu wa Israeli Yehova omwoyo kukwe kuli mumakhono kako. Ulekhela abana babo babele, ulekhela abandu babe bosi babele, ulekhela likanisa liye libele. Nyasaye Mtakatifu lyomuwochelesia, wiche wawochelesie noyanza, obe esibela, obe amasika, obe omukoye.
Hiyo ni kazi ya Jesca. Hiyo ni kazi ya Jesca amefanya wakati aliingia hapa
Reba kandi khusubie mukasi wewe Yesu Kristo ori omwayi wefwe.
Amen.
tukijua kwamba alikuwa shujaa. Kwa hivyo wacha mkutano inaingia, wakuje tuendelee. Wageni wetu kutoka Nairobi, msikae mbali sana, tunataka hapa karibu. Wageni wetu wa Nairobi, ukijua umetoka Nairobi, kwa karibu nasi hapa, usikae huko nyuma. Ukiwa kiongozi, usikae huko nyuma. Amen. Tunataka tufurahie, tushangilie.
Simameni. Simameni.
Tembea na Yesu.
Songa hizi vitu.
Oh, tembea na Yesu. Oh, tembea na Yesu. Oh, tembea na Yesu. Oh, tembea na Yesu.
Simama wewe.
Oh, tembea na Tembea na Yesu. Oh, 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 tembea na Yesu. Oh,
Tiyo mulimo kukwo noli asi we bilenje byefwe. Khuli isi we bilenje byo. Mungu wa Israeli, khuchiakanile khumala, witsa khuba Nyasaye wefwe. Mambukasi wewe Yesu Kristo mwayi wefwe. Takatifu.
Ise ndi nyesenje nyene Madanji. Ne mama okone uno, ni senje wanje. Ne mama mulamu. Haleluya. Mama mulamu nwinjira namanya omucheni winjire. Haleluya. Olwo yinjiranga khulekha emoni yakhusiesia, nekondola kidogo, nachenda ukingile libere nomukati. Haleluya. Bandu ba Nyasaye, ngosiye. Ngosiye omuyanjwa, lakini sikhukorwa achiye tawe. Nyasaye umanyire. Nyasaye amuyanjire okhusira ifwe, lakini amwemelele. Injira yiye kurulekho makaka, omukhana uno wamutire mika chiosi, narekhalanga mumuliango tawe. Haleluya. Yakachiranga omukichi kuno kufwanile embwo. Amarachi embwo muno. Embwo amarama, embwo muno. Omukhana efwe khulera ano, khumuyabire, mukhupire embwo, mamukhulinde, mamukhukonyerenge abana befwe bano, obikhosi bubuye tawe, abana baliyo. Omukhana naliyo, mukhumete. Lira ni Ana Richard Orondo.
Libukana liosi ndakhabasisia mulembe bosi. Mulembe. Mulembe khandi. Mulembe. Ese bananga Alice Ongola Roa, nomba Alice Ongola Ochola, hiyo ndio inatumika kwa kipande. Nomwana wangu ano. Uyu nomukhasi omwana wanje. Bandu ba Nyasaye. Babolanga, Bajaluo babolanga, gimoheremo yeyo ng'a? Nyakondo moheremo yeyo timo nade? Aya, imbeba yeyo ikhalakire. Ikhalakire. Omwana mukhana ulo, okone mwisadukula. Ese ndamanya lwa khwali namasika khumukoko. Yara omwana asi. Nireba, ni wino waena? Ni wino ni waena? Kani mbolwa oyo nomukhasi omusiani wuwo, nomukhasi omusiani wanje wafwile. Enimbolwa nowango ano. Aki bandu ba Nyasaye. Abandu ba Nyasaye. Kakhaba abandu bekhulwa chekha, aebwe indebe indayi. Indayi, indayi yene engwe. Khulwe ekasi yeye yakholenge yango ano. Olwa papa wanje yakhafwaya, omwana mukhana yalekha inyumba yiye nabana. Yetsa nakhukhonya ekasi. Lakini khwamanya abana abo lwarule mpaka balie. Nyakhusala nyene siyalomakho tawe. Kata kuka nyene siyaloma ta, yamanya uchie khuchia mse. Nondi bakhungwile. Nondi nibo bakhukhonya echikasi. Abana bano nondi. Endakhabola omwana efwe. Nondi, badilisha sura. Esura yabenge nayo noli nende mama uyu, obadilishe. Ulekhe ebya abana yaba. Abana ba mabachia tawe. Omanye becha okhulia. Mama uwo nondi wakhungwile. Yamufita. Nondi ofita khabakho yaba. Omanye bwofita abana aba. Mama uwo wakhungwile, papa wakhungwile, hawana uwezo. Enobola wenya okhucha mu Nairobi, mokore mu Nairobi. Nomukhana sina? Omumarama. Abakhamukosia, otire bilenje. Batire chimoni. Nibamulola nibamwame chimoni. Amanye abana bali. Awachununjo kanisa. Wuoyini ong'e nyithindo. Min gi gi wuon gi joseti. Onge ng'ama biro pidho nyithindo. En ma nyaka orang. To ka nitiere nyako moro madwa kethe, nyako to mak wengene gi tiendene. Omaki.
Amen.
Kata ka kong'o ema omadho, odiechieng' ma kawuono madh kong'o mogik kodhi, to koromo gi kikombe nomadho, to komadho to kong'o nyaka obich me iye. Ong'e Nyasaye.
Amen.
One mana kitambani.
Amen.
Nimekwambia, sitakuogopa, wewe mtoto ndugu yangu. Usipofanya hivyo, hata Omarama atakuchukua.
Haya, tulie.
Uno ni senje wanje. Lwa ndawulile ufwiye, ndamala ninjenya khuye. Khwabe mumasika samaru, khumale liwiki lala khandi khulwanga senje ufwiye. Ndamala ninjenya nikhalaka nimbola, "Shetani wikhaye ango wefwe mutinyu, khunyala khufwana khurye." Ne ni senje omulayi, senje omulayi, senje omulayi. Achiye sikhukorwe tawe, khumanyire.
Omundu wosi pe webulwa nende omukhasi yakhakalukhe khwiloba. Khe ifwe fwesi pe nakhukalukhe khwiloba. Auma mundu olichenda nebilenje nachichanga tawe. Kila mtu atakuwa chini. Mpaka ofwe oyabirwe musilinda khololane nende Nyasaye. Kho ise khupile cha bechele kosi khwicha khukhonyana masika kasenje khupile cha embwo okhuola. Lira banange Rosi Akaki Iliopa Muraba yao. Embwo.
Basi senje wakitoka hivyo tupate abakhana banga Madanji, dada zake wakuje, basiani banga Madanji beche baliyo wakuje, basiani banga Madanji.
Basi abesalisi bekhali elibukana ya Jescah khusesanie mulembe fwesi. Mulembe mulembe. Mulembe cha masika. Abakomi bosi, abacheni, eshikwaya shiosi eshibukaniana litukhu lia lino ndi. Khusesanie mulembe fwesi. Mulembe mulembe. Mulembe cha masika. Haleluya. Basi nase bwinji khwabe khulomele mukoloba khwenye khwonone libukana lino ta, bwinji khwalomele mukoloba. Kali mbuo bwinji khwalomele mukoloba kasi nokhwenyele khulekhele elikanisa. Bwana Yesu asifiwe. Etiye makhuwa komukhana singa yakhola esina yachendenge khusibala khuno nasili omulamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo James, karibu usemeko neno.
Madhabahu ya Bwana Yesu Kristo, mjambo. Jambo tena. Wote ambao tuko kutoka hapa na mpendwa wetu na hamjambo. Jambo tena. Ndugu amemaliza, amekuwa tukiongea mengi. Yule amekuwa mgonjwa. Tumeng'ang'ana vile tuliweza.
Babola bakalukhunisia Bajaluo balia.
Bachilileza khuchowa bwira baloma chilila fura
Si ni Kiswahili tu. Dada yetu amekuwa mgonjwa.
Chilila cha James.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Dada yetu amekuwa mgonjwa kwa muda. Tuling'ang'ana vile tuliweza. Tuliongea jana. Sitaharibu muda na wakati. Kwa jina James Sambwa, mimi ni ndugu mwenye amekufiwa. Asanteni, barikiwe.
Na wale wote wamekuja kusaidia hali hii ya leo. Tusalimu katika jina la Yesu. Hamjamboni?
Jambo.
Jambo tena.
Jambo.
Mengi
Chilila.
maombi tu labda ndio tunaomba. Vile mmesikia wenye wamezungumza mwanzo, tumekuwa na changamoto sana kwa hii familia. Tumepoteza watu wakubwa na tumepoteza watoto wadogo. So maombi tu tunaweza sema jamii yote kwa ujumla tushirikiane, tuwe kitu kimoja na tufanye maombi kwa pamoja. Majina ni Edward Jacob Otieno. Asanteni kwa wale wamenisikiza.
Ndugu yangu mdogo alimuoa. Walipatana kule Nairobi na akamleta kwangu. And most of the time alikuwa anaenda kazi na muacha pale kwangu hadi wakashika laini ya nyumba yao. Wakati huo akiolewa, wakati huo nilikuwa kiongozi wa kanisa la African Israel Nineveh Church Nairobi mzima, na kama ningetoka Jumapili nikienda mkutano kule Nairobi, alikuwa mke wangu anaingia kwa gari langu, naye pia anaingia kwa gari na tunaenda pamoja. Na kwa sababu hiyo ikafanya Waisraeli wa Nairobi wakamjua sana, wakamjua kama shemeji wa bishop. Na pia Ye mwenyewe akawa na bidii ya mkutano na ameendelea na hiyo bidii hata wakati amekuja hapa nyumbani pia akashika mkutano, anajulikana kwa mkutano huu wa Israeli, na ndiyo maana kazi yake inaenda vile inaenda, kwa sababu hachelewi. Kunapokuwa na jambo linalohusu mkutano hachelewi, ana bidii zaidi. Wakati alirudi huku nyumbani, niliweza pia kutumwa eneo hili la Luanda kama kiongozi, na kwa bahati mimi mwenyewe nikamwekea mkono nikambatiza kama kiongozi wa eneo. Amekuwa pia mama assembly hapa kwetu Emaloba, na generally kikanisa amehitimu kikanisa. Kwa familia amewacha watoto wadogo. Tunaomba sana watumishi wetu katika madhabahu haya mkaweze kutuweka katika maombi ili kwamba tuweze kustahimili na Mungu aweze kuleta njia jinsi watoto hawa wataendelea kukua. Mwisho nitasema tu ni msichana mwepesi, ukimtuma anaitika haraka na anaenda. Kikubwa ni maombi vile nimesema, na nitafika hapo. Asante, Mungu awabariki pamoja nanyi.
Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Biblia inasema katika kila majira, majira ya huzuni, majira ya furaha, bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Mimi nikisimama kidete mbele yenu na huzuni ndani ya moyo wangu kumpoteza mzazi ambaye alikuwa bora, kupunguza idadi ya wazazi katika shule, katika darasa. Huzuni ndani ya moyo wangu. Sisi kama Redemptorist tumesononeka sana, ila kila ambacho tunaomba pamoja, wacha Mungu azidi kuwapa nguvu katika wakati huu mgumu. Mama Keila amekuwa rafiki mwema, amekuwa mzazi mwema, amekuwa akitembea shule kila siku. Hakuna siku hata moja nishaikosa kuona sura ya mamake Keila kwa shule. Amekuwa mzazi bora, kwenye mikutano anafika kuona watoto wake the way they are progressing in academic, amekuwa akitembea. Amekuwa a very responsible parent, ambapo ni ngumu sana kupata mzazi kama huyu. How I pray, Mungu tu awatie nguvu. Keila ni mwanafunzi wangu wa darasa ambapo katika grade ya 5, Pauline Keila. Na nimekuwa na mama Keila Thursday kwa shule kuongea wiki ya mitihani. Hata niliposikia kwamba nikipata taarifa kwamba mama Keila ametuacha, ilikuwa siku ya Jumamosi, kwamba aliaga kuamkia I think Sunday, ilikuwa uchungu sana, maana amekuwa mzazi mkarimu ambaye hangeweza kukosa kufika shuleni. Keila, my daughter, I'm really praying for you since the Lord ni Mungu wa mayatima, najua anajua. Baba Keila, I also pray for you.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea hivyo kwa haraka hivyo. Ulikuwa umemaliza? Serikali.
Ochia bwangu, lekha serikali ebe.
Siparo man.
Hapana. Chia chimbi.
Leta mbio.
Habari zenyu.
Mimi kwa majina naitwa Abel Chitechi na huyu ni mamangu, mimi ni mtoto wake wa kwanza. Na hayo tu, sina mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nikisimama hapa namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani, lakini amechukua mama yangu. Nilimpenda sana, lakini Mungu alimpenda zaidi. Ni hayo tu, na mbarikiwe. Kwa majina ni Michelle Madanji.
Ole, sema jambo. Sema jambo. Wewe hujui kusema jambo. Sami, sema Samia. Sema jambo. Sema jambo.
Jambo.
Jambo. Ah, wewe ni shujaa.
Jambo.
Jambo. Sema rest in peace.
Leta. Rest in peace.
Sema jina yako.
Leta Lara Antonella.
Mwambie wewe ndio last born.
Mimi ndio last born.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Linet Hoka Estika. Nina huzuni sana kumpoteza mama. Alinipenda hata nikiwa huko shule, huko Kangemi. Walikuwa na mama wananikujia shule, sherehe, KCPE alikuwepo. Hapo tulikuwa tunaongea naye FB, tunaongea naye vizuri. Venye nilisikia mama amerest in peace, nilisikia uchungu sana hadi nikalia, nikasema nini imehappen? Na ni juzi tumeongea tu na yeye. Nililia hadi nikaishiwa nguvu. Mama Sandra alikuwa mtu mzuri.
Na yeye kwa mambo mengi. Hata nilipotaka kwenda kanisani alikuwa anakwama kwa kanzu yangu. Akaniambia, "Mama Deno, nikiwa na wewe hata kiti nitapewa." Bwana asifiwe. Na kweli hakuwahi kosa kiti sababu alikuwa na mimi. Bwana asifiwe. Kila mara alikuwa ananiambia, "Wewe ni kama sister yangu mkubwa," sababu tunafanana. Bwana asifiwe. Alikuwa ananiita twin sister. Wakati nilimwona kwa matanga ya Father huko chini, nilishtuka, nikamuuliza, "Mama Sandra, unakaa aje?" Sababu afya yake haikuwa nzuri. Bwana asifiwe. Akaniambia, "Mama Deno, nimepona. Siko vile nilikuwa." Bwana asifiwe. Tukamaliza mazishi na mvua ilianza kunyesha. Yeye akaingia kwa msafara ya kwenda kuzika. Bwana asifiwe. Mimi nikaona juu nyumbani ni peke yake, nikamwacha wakiendelea kuzika, nikatoka nikaenda nyumbani. Bwana asifiwe. Ilipofika Wednesday, nikasikia roho inaniambia nimpigie simu, nijue kama bado ako hapa kwa mama, akuje huko kwangu chini tupige naye story. Bwana asifiwe. Wakati nilimpigia simu, alipokea akiwa mdhaifu sana. Na nikamwambia, nikamuuliza tu haraka, "Kwani wewe ni mgonjwa?" Akaniambia, "Hapana, siko mgonjwa, ni hali tu ya uchovu, nilirudi Nairobi on Sunday." Na nikamuuliza, "Mbona ulirudi Nairobi na nilikuona ukiwa mdhaifu? Ungekaa nyumbani angalau utafutiwe hata kienyeji." Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, "Kweli nilileta tu Lara afanye mtihani, lakini mwili yangu sio mzuri, nataka nirudi nyumbani." Bwana Yesu asifiwe. Tukaachana hivyo, akaniambia, "Mama Deno, asante kunipigia simu, umefanya vizuri sana, ubarikiwe." Kumbe ilikuwa sauti yake ya mwisho kwangu. Bwana asifiwe. Ilipofika Saturday asubuhi, mwendo wa saa 5, huyu shemeji alikuja kwangu nyumbani akaniambia, "Mulamwah, Mama Sandra hayuko vizuri." Nikamuuliza aje? Na nikasema wacha nipige simu angalau nisikie kwa sauti yake ako aje. Nilipopiga simu yake hakupokea simu. Mwenye alipokea simu ni shemeji yetu ambaye ameoa msichana, shemeji yetu ambaye ameoa msichana wa hii boma mwenye anafuata bishop. Na nikamuuliza mwenye simu ako wapi? Nipe mwenye simu niongee naye. Akaniambia mwenye simu ni mgonjwa hata haongei. Nilishtuka, nikakata simu. Nikanyamaza sana. Ilipofika jioni shemeji akanipigia simu akaniambia, "Shemeji, nimekwama. Mama Sandra ako Kenyatta, ako kwa ICU. Na naomba tusaidiane tuone vile tutamsaidia." Kweli tulisaidiana jinsi tunaweza. Tukajua atakuwa vizuri. Sikujua kumbe ilikuwa safari yake ya mwisho. Bwana asifiwe. Ilipofika Sunday asubuhi, mimi ni hustler, nikiwa bado napika mandazi, nikaletewa simu jikoni. Na wakati namba yake sijasave, lakini alinipigia na Airtel. Sasa wakati alinipigia, akaniuliza, "Mulamwah, uko aje?" Nikamwambia niko vizuri. Akaniuliza, "Unasikia habari ya Mama Sandra?" Nikamuuliza amefanya nini? Kwa mshtuko akaniambia ametuacha. Vandu bo mwami. Tulihuzunika.
Kifo cha Mama Sandra kimetupiga uchungu, sababu ni mama mwenye alikuwa flexible. Hata mkigombana saa hii, the next minute anakuambia niwekee chai nikunywe. Bwana asifiwe. Hajui kuweka maneno, hajui kukasirika. Tumepoteza. Tumepoteza. Mama Sandra alikuwa mwenzangu mwenye tulipenda na yeye kanisa, alikuwa ananihimiza, Mama Deno tuende. Na mimi namwambia Mama Sandra, niko na pikipiki hapa tuende. Kwa hivyo tumebaki yatima. Mtuombee sana, mbarikiwe. Lona Istika.
Utaniambia ukweli unanificha ni kama Mercy hatuko na yeye. Akaniambia sisi wachana na wasiwasi, Mercy tuko na yeye. Nikamwambia Victor, niambie tu ukweli unanificha, dada yangu ni kama hayuko. Kumbe sasa nilikuwa nasikia kumbe kweli dada yangu alikuwa ameenda. Watu wa Mungu mniombee, nimepoteza. Nimepoteza dada yangu mpendwa, mniombee. Sijui nitaanzia wapi, mniombee. Mercy amekuwa mwalimu wangu. Mercy amekuwa mdogo wangu, lakini kwangu Mercy alikuwa ananipea mawaidha hapa kama mdogo wangu. Mercy amejua maisha yangu. Mercy anajua kila kitu kwangu, mniombee. Nimepoteza. Mulamwah, nikakwambia hivi, Mercy ameenda, lakini ukoo yetu kwa hii boma haijaisha. Mercy ameacha hapa watoto. Mulamwah, madhe, watu wote wa hapa mtukaribishe. Vile tunazika Mercy ukoo yetu haijaisha hapa, mtukaribishe tujue venye tutasaidiana kulea watoto wa Mercy. Sina mengi ya kuongea, nimepoteza, mniombee. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwa majina mniite Priscilla Joel, nikiwa mzaliwa wa Kokomo na mimi ni kazini yake Mercy. Mamangu ndio mkubwa na hao mama wengine na mango zangu wakamfuata. Sasa nimekuja kwa matanga ya kazini yangu, ninamwombea tu mahali penye ameenda, Mungu amweke mahali pema, mahali pazuri, na nitazidi kushukuru Mungu. Shemeji, uzidi kujipa moyo, hiyo ni safari ya kila mmoja. Usimame imara, na vile wachungaji walikuambia siku ya jana, shika hiyo njia, mweke mguu mahali penye Mercy alikuwa ameweka, utapata njia ikiwa imenyooka mbele na kuweza kulinda watoto. Ni hayo tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nikisimama hapa niko na huzuni. Mercy sijui nitasema aje. Kifo ya Mercy sijui imetoka aje, lakini pale mahali amelala, Mungu alaze roho yake mahali pema, amuongoze. Na hapa Mercy amewacha watoto. Nitaendelea kukuja hapa venye nilikuwanga nakuja kutembelea Mercy, nikikuja kuona watoto. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bondo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi nikisimama hapa Mercy ni shemeji yangu kwa nyumba ya kina Mercy, zangu ndio mkubwa. Sasa nimesimama kama kwa kiwango ya mkwe yangu huyo Mercy mwenye amekufa huyo, hakuna chenye Mercy alikuwa na. Mimi nilikuwa naongea na Mercy kila wakati, nikimaliza wiki baada ya siku 3 naongea na Mercy. Ikifika Saturday yenye wanasema hiyo siku yenye Mercy alikuwa amefunga mdomo, mimi nilipiga simu asubuhi saa 3. Kuna mwenye alinipigia simu, aliniambia chochote. Nikapigia Mercy simu asubuhi saa 3. Nikauliza Mercy, Mercy alishika simu. Nikamuuliza Mercy, unaendelea aje? Sasa akaniambia Mulamwah, kifua inaniuma sana. Na nikamuuliza umeenda OC? Akaniambia tulipelekwa OC na tukafukuzwa. Nikamuuliza kwa nini? Hati hatuna pesa. Na nikamuuliza bwanako ako hapo? Akaniambia he, bwanangu hapo. Na nikamuuliza umeambiako wenzako wewe ni mgonjwa? Akaniambia Mulamwah, sijawaambia, waambie. Hiyo masaa hata sikuchukua dakika 2. Nikapigia Victor simu, Victor akashika simu. Tukaongea na Victor, akaniambia nimeenda kazi kidogo but natuma mtu kwenda kuona Mercy. Saa hiyo hiyo tu nikapiga simu ya Selina, nikapata ni mteja. Nikapigia Jennifer.
Songa huko.
Hey, hizi viti.
Tolee hii watu, tolee hii watu, toa hii watu.
Hizi viti. Wewe, hapa, tunataka hapa.
Unaenda straight hao wanaingia wana So wanaingia direct.
Eh?
Unajua ibada ilianza kitambo.
Hata kama wanaingia direct hakuna shida.
Waende direct.
Balayi bamenyanga nibemba tsinyimbo tsokhuyanjisya omwoyo, mwoyo kwichomiyanga Omwami Yesu.
Nasi bali nelyuba.
Musibala esyo Yesu abetsanga mbasu kwayo.
Omwami abetsanga.
Omundu womwoyo mulayi omulafu, Yesu alamuwa ingara ye.
Asante Nyasaye waronga likulu nesibala, mwene bukasi, mwene bunyali. Papa, kabe buyanzi bubwo Jehova Nyasaye khurusia omwana. Papa, omwana winjile mumakhono kako. Roho Nyasaye ulekhele omusakhulu, ulekhele abana, ulekhele litala lye. Litala mukhono kwo. Roho Nyasaye ulomokhe khulwana. Nomwoyo kuchie Jehova Nyasaye kwakane. Amabi kalonda mama muluchendo mulira Yesu kanyala khwinibwa. Setani omundu omukala mofwa myaling'ana mtakatifu ese olonda omwoyo kwa mama mulira Yesu kunyala khwinibwa. Yesu ya! Yesu ya! Yesu ya! Yesu ya! Masia mtakatifu ese omwoyo kwa mama mukhono kwo. Papa wakukasi akutsia khulukha Jehova Nyasaye kurukhe nemirembe. Ohenge ekasi yatiya musibala Jehova Nyasaye wesiali. Mwami wanje natiyanga papa okuli musibala muno Jehova Nyasaye wesiali. Silimo byesirasya bingi. Papa esyesirasyo syalonda mama mulira Yesu liye. Papa mbere tsimbabasi nomwana wuwo. Roho Nyasaye mbere tsimbabasi. Uli khuluchendo Jehova Nyasaye obe Nyasaye wa mama. Lwomwoyo kukwe kuli khuchendo Jehova Nyasaye wisyo maleka papa. Yakana omwoyo kukwe chende nako bukasu. Namabi kachia khusiama imberi. Emikoye nende eminyoto. Nesiliba sinyala khwinibwa. Yesu ya! Yesu ya! Rebele singana omwana womundu. Naiwe Yesu Kristo urebele khu papa. Mwami mbuyanzi bwa Yesu Kristo mwana wa Nyasaye.
Amen.
Tuombe ni asante Mwenyezi Mungu. Tunasema ni asante kwako Bwana Yesu, umetuongoza katika safari, tumefika mahali wenzetu wako. Baba, tunakuomba kibali tuunganishe tuwe kitu kimoja. Na mwovu shetani kuja kinyume na mkutano huu Yesu ondoa. Pepo wa shetani na mamlaka yake Yesu ondoa. Nguvu za giza Yesu ondoa. Baba, utuunganishe tuwe kitu kimoja tunapofanya kazi, Roho ya Bwana ifike mahali ulipo Bwana Mwokozi wetu.
Amen.
Mercy kwa mgongo. Sasa mimi ni dada ya Mercy, naitwa Ruth. Nitaenda tu kwa ufupi ya kwamba Mercy niliitwa na huyu dadangu akawa nilikuwa naenda Kenyatta kuona mtoto wake, alikuwa huko Kenyatta akiwa mgonjwa. Akaniambia hapana, siende Kenyatta, enda Kangemi, Mercy hayuko sawa. Nikapiga namba ya Mercy. Nilipopiga si Mercy alipokea, manake tuliongea na Mercy Monday kwa simu, lakini vile nilipiga si Mercy aliongea, ni shemeji aliongea, akaniambia vile nitatembea nifike huko. Tulipofika tulikuwa na dadangu mdogo. Tulipofika huko tulipata Mercy ameketi kwa kiti na amejifunika blanketi huku chini. Nilikuwa nimesahau Mercy jinsi alivyokuwa anakaa, sura yake. Bwana asifiwe. Nilipomuita Mercy, Mercy aliitika na wito wa kichwa hivi. Hakuweza kuongea. Bwana asifiwe. Niliweza kuuliza shemeji, mlienda hospitali? Kasema tulienda tukaambiwa turudi manake SHA haifanyi Mbagathi, alafu pesa tuliitishwa hatukuwa nayo. Nikaweza kumwambia tufanye namna gani. Akasema nyinyi shemeji sasa mmefika, hebu niambie tufanye namna gani. Sasa nikaangalia Mercy, nikaambia shemeji nilikuwa nikuje hapa wakati ule tulikuwa na likizo kidogo, tulikuwa tumeahidiana na Mercy nitakuja, lakini sikuweza kukuja manake nilikuwa nimelazwa. Sasa vile nimekuja hivi, nadhani ugonjwa ulikuwa inanisumbua, nafikiria ndio inasumbua Mercy. Yaani kuexaggerate tu, kuongea tu, yani kuongea. Sasa nilipomwambia shemeji akauliza ugonjwa gani, nikamwambia huenda Mercy ako na tonsils na kifua, manake alikuwa anakohoa anatoa povu. Sasa akasema, nikamuuliza hatua gani tunaweza chukua? Akasema sasa mimi niko hapa, mniambie hatua gani tunaweza chukua, maana nimejaribu nimeshindwa. Bwana asifiwe. Tulimaliza tukachukua hatua, nikamwambia pigia mama nyumbani niongee na mama at least. Akapigia mama mkwe, nikaongea na mama, mama akanipa first aid ya kuweza kupea Mercy. Ile first aid alinipea niliweza kufanya. Bwana asifiwe. Nikaona bado maji inazidi unga. Nilipoambia shemeji, shemeji, kuna daktari yeyote hapa karibu akuja at least apime tu kama Mercy ako na tonsils, tuenda at least adungwe shindano iteremshe hizo vidonda chini, manake alikuwa amefura kwa shingo. Shemeji alianza kuita daktari wa karibu. Daktari wa karibu alipofika akatuambia hapana. Kaita Mercy, Mercy, Jescah, Jescah. Jescah akaitika na kichwa, hakuweza kuongea. Tulimaliza tukapeleka Mercy kwa daktari mwenye tulidirectiwa. Kulikuwa na matibabu hapo hiyo area, tukampeleka. Shemeji akaita Uber, tukaweka Mercy ndani. Shemeji akatupea ID, akatuambia ndeni na wafuata. Tukaweza kufanya nini? Tukaingiza Mercy kwa gari, tukaenda kwa hiyo gari, tukampeleka hospitali. Tulipompeleka hospitali wakampima pressure, pressure haikuweza kupatikana iko kwa hali mzuri, kupatikana sukari iko chini. Tukaweza wakaturefer tumpeleke Mercy in a private hospital. Tukamchukua tukampeleka MP Shah. Pale MP Shah tulipompeleka, tulikuwa watu watano, mimi na ndugu zangu wawili na dada zangu wawili. Tukampeleka pale MP Shah, wakaitisha pesa.
MP Shah, wanaojua MP Shah, it's a big hospital yenye inataka ukuwe na pesa kwa mkono. Sasa hapo tukaanza kutafuta plan B ya kuweza kufanya nini, kuweza dada yetu aweze kupona. Tulikuwa tu tunatafuta at least kama hata anaweza ongea kidogo. Pale MP Shah wakaweka Mercy kwa oxygen na wakauliza, ni ugonjwa gani mnaona inasumbua huyu dada yenu? Tukasema hatuwezi jua, ili hali tumempata kama haongei. Bwana asifiwe. Wakaweza kumshughulikia, wakamshughulikia. Hatukupatana nao vizuri in terms of financial. Niliweza kupiga simu, tuliweza kupiga simu kote kote, tukapata hakuna pesa ya kuweza kufanya nini, ya kuweza kupatia Mercy matibabu pale MP Shah. Tukarifaiwa Mbagathi, tukaenda Mbagathi. Mbagathi, jinsi mnajua hizo hospitali vile wako na patients wengi. Sasa waliweza kuona hiyo barua ya MP Shah, wakatuambia hapa kuna kipimo inataka Kenyatta, na hapo ni saa 5 za usiku. Tukamweka Mercy tena kwa gari tukampeleka Kenyatta. Tulipofika Kenyatta, wakaanza kumfanyia first aid, akawekwa bado kwa oxygen. Pale kwa oxygen wakaitisha pesa ya registration, tukatafuta tukalipa. Tulipolipa nikaambia ndugu yake mdogo ambaye anaitwa Victor, itabidi ubaki na Mercy, sisi tuende kwa nyumba, manake sina sweta na nimeacha watoto wadogo nyuma. Hapo ni saa 8 za usiku. Tukamwacha. Daktari waliniita kwanza, wakaniambia nivae gloves, nimtoe nguo, wamwangalie mwili wake vile ulikuwa unakaa, ndiposa wajue wanatibu nini. Nilifanya vile vile na nikatoka hapo nikamrefer kwa brother yangu, na brother yangu akaendelea na yeye, sisi tukaenda kwa nyumba. Simu ikanifikia asubuhi ya kwamba Mercy amekufa. Bwana asifiwe. Naomba wachungaji walio hapa, watu wote wa kanisa, naomba mtuweke kwa maombi. Bwana asifiwe. Dada yetu amegonjeka na akakufa. Tunamuachilia arrest in peace. Bwana asifiwe. Mbarikiwe.
Basi.